Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutangaza kuachana na wachezaji watatu wa kimataifa. Kupitia kurasa ya Instagram ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kumuaga mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere Terminator, mchezaji ambaye alidumu Simba kwa takribani misimu mitano na kupata mafanikio makubwa na kuichangia klabu hiyo kupata mafanikio makubwa. Siku ya leo Simba wameweza kuandika "Thank you Meddie Kagere", wakimaanisha kwamba Meddie Kagere ndoa yake na Simba imevunjika. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club siku ya leo wameweza kumuaga Tadeo Lwanga, kiungo mkabaji wa chini ambaye naye pia amedumu Simba kwa misimu miwili na ameweza kuisaidia Simba kufanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Lakini majeraha ndiyo yaliyomuondoa mchezaji huyu katika kikosi cha Simba, kwa sababu mara baada ya kupona majeraha ameshindwa katika kuwa katika ile fitness yake ambayo watu wengi walizoea kumuona Tadeo Lwanga. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kumwaga Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo, mchezaji ambaye naye pia alikuwa katika kiwango cha hali ya juu na kuisaidia Simba kufika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika katika misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo Mugalu naye pia Simba wameweza kumtakia kila laheri huko aendapo. Lakini hii inafanya idadi ya wachezaji ambao Simba mpaka sasa wameweza kuwatema wachezaji wa kigeni ni wachezaji sita, huku mzawa akiwa ni mmoja. Kwa mzawa ni Yusufu Muhiru. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni Simba waliachana na Pascal Wawa, Bernard Morrison, Rally Bwalya, Tadeo Lwanga, Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa tunaona imepata nafasi ya kuongeza mchezaji mmoja wa kigeni. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba, hebu nenda eneo la comment katika wachezaji hao walioondoka ni mchezaji gani ambaye utamkumbuka kama mshabiki wa Simba Sports Club? Kikosi kipya cha Simba msimu ujao kitakuwa na wachezaji 29 kama ifuatavyo. Kutakuwa na magolikipa watatu hapa tukiongelea Aishi Manula, Beno Kakolanya na Ali Salimo. Mchezaji wa nne katika kikosi cha Simba ni Shomari Kapombe, mchezaji wa tano ni Israeli Mwenda, mchezaji wa sita ni Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji wa saba ni Gadiel Michael Mbaga, mchezaji wa nane ni Kennedy Juma, mchezaji wa tisa ni Joash Achieng Onyango, mchezaji wa 10 ni Henock Inonga Baka Varane, mchezaji wa 11 ni Mohamed Ouattara, mchezaji wa 12 ni Erasto Edward Nyoni Maestro huyu, mchezaji wa 13 ni Jonas Mkude, mchezaji wa 14 ni Victor Akpan, mchezaji wa 15 ni Mzamiru Yassin, mchezaji wa 16 ni Sadio Kanouté, mchezaji wa 17 ni Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, mchezaji wa 18 ni Nelson Okwa, mchezaji wa 19 ni Jimson Mwanuke, mchezaji wa 20 ni Peter Banda, mchezaji wa 21 ni Pape Ousmane Sakho, mchezaji wa 22 ni Moses Phiri, mchezaji wa 23 ni Augustine Okrah, mchezaji wa 24 ni Kibu Dennis, mchezaji wa 25 ni John Raphael Bocco, mchezaji wa 26 ni Cesar Manzoki, mchezaji wa 27 ni Habibu Kyombo, mchezaji wa 28 ni Nasoro Kapama na mchezaji wa 29 ni Hassan Dilunga Saleh ambaye anauguza majeraha yake, akipona tu atakuja kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Hicho ndicho kikosi kipya cha Simba msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kwa kikosi hiko nenda eneo la comment ka comment kikosi chako cha kwanza, panga kuanzia namba 1 mpaka nambari 11, unatamani kuwaona wachezaji gani wakicheza. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.